Mtwara kuche, kuchele yeye, Mtwara kuche.
Karibu mtazamaji wa Mtwara Online TV, hii ni Morning Kuchele. Kama ilivyo kawaida, tunazungumza masuala mbalimbali na siku ya leo tunazungumzia bandari ya Mtwara. Je, mamlaka zinafanya nini kutangaza bandari ya Mtwara, lakini shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa hapo. Na katika kulizungumzia hili asubuhi ya leo tumemwalika kaimu meneja wa bandari ya Mtwara Bwana Norbert Kalembwe kuzungumzia bandari ya Mtwara. Je, kuna juhudi gani ambazo mamlaka ya bandari Tanzania inafanya katika kutangaza ama kuitangaza bandari ya Mtwara? Mimi ni Jerry Michael, ungana nami. Na moja kwa moja tuanze mazungumzo yetu asubuhi ya leo hapa, na tayari ninaye kaimu meneja wa bandari ya Mtwara. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwa kuanza moja kwa moja, Watanzania wana Mtwara na watu wengine wanapaswa kufahamu ama wanahitaji kufahamu zipo jitihada gani ambazo zinafanywa na mamlaka ya bandari Tanzania katika kuitangaza bandari hii ya Mtwara ambayo kwa sasa inaendelea kufanya vizuri.
Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwa nanyi asubuhi ya leo. Mamlaka inafanya jitihada nyingi za kuhakikisha kwamba mamlaka bandari ya Mtwara inatangazwa, na moja ya mambo ambayo yanafanyika ni kuhakikisha kwamba tunatumia vyombo vya habari vya hapa nchini kuweza kutangaza shughuli ambazo tumeweza kuwa tunazifanya, lakini vivutio ambavyo tumeweza kuvitoa kwa bandari ya Mtwara ambavyo vitaweza kuhamasisha watumiaji wa bandari kuweza kuifahamu, lakini pia na kuitumia kikamilifu. Lakini pia tunakusudia kuwa na vikao mbalimbali na wadau wa bandari na nchi kwa ujumla katika dhana nzima ya usafirishaji ya kupitia bahari.
Naam, ukiangalia kwa sasa kuna shughuli ambazo zinaendelea pale na ni hizi za kawaida ambazo mlikuwa mkizifanya tu kwa wakati uliopita, ama sasa hivi pia kuna mambo mengine ambayo yameongezeka ambayo sasa watu wanapaswa kuyafahamu.
Shughuli tunaweza kusema ni zile zile za kupakia na kupakua make kama bandari shughuli yetu ni kupakia na kupakua, lakini katika hilo kuna utunzaji mizigo, lakini kuna uondoshaji na kuna upokeaji na vitu kama hivyo. Isipokuwa tu tumekuwa na mwendelezo mzuri baada ya maboresho, tumeshuhudia shughuli zetu zimeweza kuongezeka na mapato ya serikali na mzigo umekuwa mwingi kupitia bandari yetu ya Mtwara.
Okay, unaposema pia shughuli kuongezeka, maana yake tunakuja kuona sasa faida ya kujengwa kwa gati nyingine ama kuongezwa kwa gati katika bandari ya Mtwara. Sasa baada ya ujenzi ule tunaona shughuli mbalimbali zikiendelea kuongezeka. Pengine labda ni nini ambacho kimeshafanyika sasa toka kuongezwa kwa gati?
Unapoongeza miundombinu ya bandari, maanake unaongeza uwezo. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuongeza uwezo wa bandari kutoka zile tani ambazo tumeweza tukahudumia kwa mwaka tani 400,000, sasa tunaweza tukahudumia tani zaidi ya milioni 1 kwa sababu tumeongeza miundombinu. Tumeongeza gati moja la mita 300 ambayo lina uwezo pia wa kupokea meli ya ukubwa wa takribani 65,000, tunaita ni deadweight tonnage kwa maana ya uzito wa meli. Lakini pia kina cha maji katika hilo gati na chenyewe kimeweza kuongezeka. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kuweza kuhudumia meli kubwa zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tunahudumia kwa wakati ule. Lakini kwa sasa tunaweza pia tuna nafasi ya kuweza kutunza mizigo mingi ambayo ilikuwa kwa wakati ule hatukuwa na huo uwezo. Sasa tuna maeneo makubwa ya kutosha kutunza mizigo mingi ya wateja, na kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni tumeongeza uwezo wa bandari, lakini pia kuhudumia mizigo.
Wakati mwingi ukizungumzia bandari ya Mtwara katika usafirishaji, pengine mawazo ya watu yanakwenda kwenye korosho zaidi, na sasa hivi tunaona mafuta yanapakuliwa pale, lakini pia kuna zoezi linaloendelea sasa la makaa ya mawe kusafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Shughuli hizi sasa ambazo zinaendelea kuipa nguvu na kuitangaza bandari ya Mtwara zinaleta tija gani kwenu, lakini pia na kwa serikali pia?
Ya, niseme tu kwa miundombinu ya upokeaji wa mafuta kweli serikali imewekeza pale. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji katika maboresho ya bandari ya Mtwara. Tumeshuhudia miundombinu ikiongezwa ikiwa ni pamoja na hiyo ya kuweza kuhudumia mafuta. Kuna flow meter ambazo zimefungwa pale ambazo zinatusaidia kuweza kujua kiasi cha mafuta yanayopita, lakini inatusaidia pia kuweza kutoza tozo zetu za kibandari kulingana na kiasi cha mafuta kilichopita. Kwa hiyo huu ni uwekezaji ambao tunaweza kusema ni muhimu, na huu umeweza kuwafanya pia hata wasafirishaji wa mafuta sasa nao wameanza kuongeza miundombinu yao. Tulikuwa na storage capacity, uwezo wa matenki walionayo ni takriban lita 26,000, lakini sasa wanaongeza matenki, lakini na miundombinu mingine wanabadilisha mabomba kutoka yale ya inchi 8 wanakwenda inchi 12, na hii yote ni katika kuhakikisha kwamba shehena ya mafuta na yenyewe inakuwa inaboreshwa katika uhudumiaji wake. Lakini si hilo tu, tuna mizigo mingine ambayo tumeendelea kuihudumia katika bandari yetu. Kwa mfano, toka mwaka jana Novemba tumekuwa na meli takriban 5 mpaka kufikia tarehe ya leo tarehe 28 ya mwezi wa 5, tuna meli 5 ambazo tumeshazihudumia hizi za makaa ya mawe. Na hii imefungua sasa bandari ya Mtwara. Hatukuwahi kuhudumia shehena ya makaa ya mawe kwa maana ya export. Mwaka 2015 tuliwahi kuhudumia shehena hiyo, lakini ikiwa inaingizwa nchini. Lakini kwa sasa hivi ni shehena ambayo inatoka nje ya nchi.
Inatoka nje ya nchi.
Kwa hiyo kwa nchi ni fursa nzuri kuweza kuona kwamba bandari ya Mtwara na yenyewe inachangia katika biashara ya kimataifa. Na mpaka sasa tushahudumia tani takribani 245,000. Unaweza kuona ni kiasi kikubwa sana cha shehena, na hii ni makaa ya mawe peke yake. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana katika bidhaa ambazo zinasafirishwa katika bandari ya Mtwara.
Naam, kabla tujatoka hapo, na nafikiri pia katika hilo hilo eneo la usafirishaji wa makaa ya mawe, kulikuwa kuna changamoto kidogo kwamba mchakato ule unaofanyika pale pengine unaleta vumbi linalosababisha labda athari kwa wananchi. Labda hili likoje na limeangaliwa kwa namna gani katika hali ya kuboresha mazingira?
Ya, niseme tu kwamba zipo jitihada nyingi ambazo zimeshafanyika katika uwekezaji na kuhakikisha kwamba shehena hiyo ya makaa ya mawe haitoi uchafuzi kwenye mazingira. Kwa mfano tukizungumzia masuala ya maji ambayo yanaweza kukuta yanatiririka labda katika lile eneo ambalo makaa ya mawe yanatunzwa, ipo miundombinu iliyojengwa, kuna mifereji ambayo inakusanya maji na inapeleka katika maeneo maalum ambayo yamejengwa na pale yanafanyiwa treatment. Kwa hiyo maji yanakuwa salama kwa mazingira. Kwa upande wa vumbi tumejaribu kufunga neti ili kuweza kuzuia vumbi lisitoke katika yale maeneo, lakini pia kuna unyunyiziaji wa maji ambao tunafanya ili kufanya mkaa wa mawe ule usiwe uwe na unyevunyevu, na kwa hali hiyo sasa unakuta unakuwa hupeperushi.
Usipeperushwe na upepo.
Kwa hiyo miundombinu hiyo imeshaletwa na tayari imeshaanza kutumika. Lakini si hiyo tu, ipo mingine ambayo imeingia mwezi huu na inakusudiwa sasa kuanza kufungwa. Na hiyo ni miundombinu ya kisasa kabisa ambayo mnaweza kuiona na yenyewe itasaidia sana katika kupunguza athari ya vumbi katika mazingira.
Okay, nguvu kubwa ya kuitangaza bandari ya Mtwara ni pamoja na nchi jirani sasa kuitumia bandari hii ya Mtwara katika kurahisisha ama kupata bidhaa zao mbalimbali. Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Mtwara alikuwa kule nchini Komoro, na mambo ambayo alienda kuyazungumza kule ni yale yanayohusiana na biashara, lakini kubwa sasa akitaka bandari ya Mtwara itumike katika kuhakikisha kwamba watu wa Komoro na maeneo visiwa vingine vya karibu vinapata huduma kupitia bandari hii ya Mtwara. Nyie kama bandari ya Mtwara mmejipangaje kuhakikisha kwamba sasa bidhaa nyingi zinaweza kutolewa hapa na zikaenda Komoro kwa urahisi zaidi kulingana na matakwa yao?
Nakushukuru sana kwa swali hili. Nadhani sisi kama bandari kimiundombinu tayari tushakuwa na miundombinu ya kutosha kuweza kuhudumia meli ambazo zinaweza kuwa zinaelekea Komoro, na mpaka hivi sasa tunasafirisha saruji, lakini pia na shehena nyingine mbalimbali ambazo zilikuwa zikielekezwa huko Komoro. Usafirishaji wa bidhaa hizi kwenda Komoro naweza kusema ulianza toka mwaka 2018 17, kidogo kidogo tumekuwa tukisafirisha, na kwa mwaka huo tulikuwa na meli 11 katika mwaka mzima, na unaweza kuona kama kwa wakati ule ilikuwa kama ni meli moja kwa kila mwezi, na tani zilizosafirishwa kwa wakati ule zilikuwa 12,178.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa na maendeleo hayo mwaka 2018 19 pia meli ziliweza kushuka na mzigo pia uliweza kushuka. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo zinafanya huu mzigo sio endelevu, na ndio maana sasa serikali ya mkoa na wadau wengine walikuwa wameenda Komoro ili kufanya mazungumzo na kuona kwamba ni namna gani shehena hii au watu wa Komoro wanaweza kutumia bandari ya Mtwara. Kijiografia hili ni eneo ambalo liko karibu sana na bandari na nchi ya Komoro.
Ndio.
Kwa hiyo ukiitumia bandari ya Mtwara unakuwa na urahisi zaidi wa kufika na kwa gharama ambazo ni kidogo. Kwa sasa hivi kwa mfano mpaka sasa hivi toka mwezi Julai 2021 mpaka mwezi huu Mei tuna meli takriban 48 ambazo zimesha fika Mtwara na kupeleka bidhaa mbalimbali kuelekea Komoro. Kwa hiyo ziara ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Marco Gaguti itasaidia na inafungua sasa kwanza majadiliano katika maeneo ambayo labda yalikuwa yanaleta hayakuwa sawa baina ya pande hizi mbili, na sisi kama TPA tuko tayari kuyapokea, alafu tutayachakata na kuona namna nzuri ya kuweza kushirikiana nao. Lakini pia tumekuwa na mawasiliano mazuri na wenzetu wa Komoro kuhakikisha kwamba wanatumia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba soko la Komoro tunalikamata sawa sawa. Lakini si kwetu tu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba miundombinu ya bandari ipo tayari, lakini bado kuna wadau wengine ambao wanaweza kuchangia katika kuhakikisha kwamba mnyororo huu wa usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kwenda Komoro unaboreshwa. Na kuna wadau wengine, kwa mfano wapo wafanyabiashara, lakini wapo hata wakulima. Kwa hiyo kwa sisi wananchi wa Mtwara tunatakiwa sasa kutumia fursa hii kuhakikisha kwamba hata bidhaa nyingine ambazo zinapatikana Dar es Salaam sasa zipatikane Mtwara, na hii itawarahisishia wao badala ya kwenda kuchukua Dar es Salaam na kuzileta hapa, wakazichukulia hapa hapa Mtwara alafu wakazipeleka kule. Kwa hiyo kwangu mimi hili ndio naloliona linaweza likatusaidia katika kuboresha biashara yetu na Komoro.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa, lakini tuna break kwa sekunde chache, alafu tutarejea kuja kumalizia mazungumzo hapa na kaimu meneja wa bandari ya Mtwara ambaye tunaendelea kuzungumza naye hapa.
Kumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Naam, tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi tukiendelea na mazungumzo yetu hapa na sasa. Ndugu kaimu meneja wa bandari, tumeangalia masuala mbalimbali hapa, lakini kabla tujaenda mbele zaidi, turudi nyuma kidogo kuangalia faida ambazo wananchi wanapata sasa pamoja na serikali kwa gati jipya pale, lakini vile vile pia kuna tozo ambazo tunaamini kwamba zimepunguzwa ili kurahisisha utendaji kazi, lakini pia kuvutia wateja zaidi kwenye bandari yetu ya Mtwara. Hili likoje?
Nakushukuru sana kwa swali lako. Zipo faida nyingi baada ya kukamilika kwa ile gati, lakini hata kabla, wakati wa ujenzi. Unajua shughuli yote inapofanyika inahusisha watu, itahusisha vifaa, inahusisha materials. Kwa hiyo wadau wengi Au suppliers wengi walikuwa wana supply vifaa pale, na hawa ni wazalendo, hawa ni Watanzania ambao waliweza kupata faida kwa kuuza vile vifaa vyao, lakini kulikuwa na ajira kubwa sana ambayo ilikuwa imefanyika pale wakati wa ule ujenzi. Sasa ujenzi umekamilika na tunaiona bandari yetu sasa kwamba imeboreshwa zaidi, na kama nilivyosema kwamba ina uwezo sasa wa kuhudumia tani nyingi zaidi. Na hii sasa inaashiria nini? Inaashiria kukua kwa bandari, lakini pia kuongezeka kwa makusanyo, kwa sababu unapokuwa umehudumia mzigo mwingi, lakini na makusanyo nayo yanakuta yanaongezeka. Kwa hiyo tozo mbalimbali, kuna za kibandari, lakini kuna zile za TRA ambazo zinakwenda serikalini moja kwa moja, nazo unakuta kwamba zinaongezeka. Kwa hiyo mapato kwa serikali yatakwenda juu. Lakini pia si hilo tu, kuna ajira ambayo sasa inatengenezwa kwa wananchi. Kwa hiyo unapohudumia mzigo mwingi, maanake sasa unaweza kukuta kama ulikuwa unafanya masaa 8 au 18 kwa maana ya shifti mbili, utakwenda sasa kwa mzunguko wa siku nzima kwa maana ya masaa 24. Sisi hatuna ukomo wa kufanya kazi. Tukiwa na mzigo na kila kitu kama kiko tayari, tunafanya kazi kwa masaa 24 kwa siku 7, kwa siku 365 mwaka mzima. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tunaendelea bila kusimama. Sasa hii yote unapokuwa sasa na kazi endelevu kama hizo, maana unatengeneza ajira. Kuna ajira hizo za kutu ambao watu wanakuja pale, utakuwa na watu karibu 500, 800 kwa siku moja, wote wanaingia kufanya kazi pale. Hiki ni kipato ambacho kinaenda kwa wananchi. Lakini bado kuna tozo mbalimbali ambazo sisi kama TPA tunakuwa tunalipa. Service levy tunalipa kwa manispaa yetu, na kwenyewe wanaendeleza miundombinu mbalimbali katika mkoa wetu. Lakini si hiyo tu, wananchi wenyewe na wao zinapofanyika shughuli kama hizi, na wao kuna namna ambavyo wanashiriki katika kuzalisha mali au kiuchumi. Huyu atauza nini, huyu atafanya hivi, atauza juisi. Kwa na wao kwa kiasi fulani wanahusika katika, kuna sehemu ambao wanapata kupitia shughuli ambazo zinafanyika pale bandarini. Kwa hiyo swala hili ni pana na manufaa ni makubwa kwa pande zote mbili, kwa maana ya serikali na wananchi kwa ujumla.
Okay. Naam, tuje tuliangalie hili kabla hatujarudi pia kwa swala ambalo linawagusa sasa wananchi. Tumalizie hapo kuangalia msimu huu ni msimu mwingine wa mwaka 2022/23 kwenye zao la korosho. Tunaona serikali sasa imeweka jitihada za kuhakikisha kwamba ongezeko la zao la uzalishaji wa zao la korosho linaendelea na mategemeo yakiwa ni kuelekea kwenye tani 400,000, na maana yake hii inatafsiri kwamba kazi kubwa itakuwepo ya kusafirisha korosho kupitia bandari ya Mtwara. Nyie mmejipangaje kwa ajili ya hili sasa kuelekea msimu wa 2022/23?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Nikuhakikishie tu kwamba bandari ya Mtwara hapo nyuma kwanza ilikuwa inaitwa bandari ya korosho, na tulikuwa tunafanya kazi kwa msimu. Miezi yetu mitatu tulikuwa tunaweza tukasafirisha tani zisizopungua 250,000. Korosho yote ilikuwa inazalishwa Tanzania, asilimia kama si chini ya 80% inazalishwa katika ukanda huu wa kusini. Na asilimia hizo ukija 80%, sisi tunachukua 80% ya hizo ilikuwa inapitia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo utayari wa bandari ya Mtwara katika kusafirisha korosho upo toka kipindi cha nyuma, na sasa hivi tumeongezewa, hata vifaa vimeongezeka. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuhudumia shehena ya korosho pamoja na shehena nyingine ambazo tunazihudumia kwa sasa hivi. Changamoto zilizokuwepo zinaendelea kuangaliwa. Kulikuwa na changamoto za ukosefu wa makasha, lakini hii wadau tunaendelea kukutana nao na kuona namna ambavyo tatizo hili sasa halitatokea kwa mwaka huu. Kwa hiyo tusingependa tena kwa mikakati tunaifanya kuona korosho inapelekwa Dar es Salaam, sababu nako kulikuwa na changamoto zile zile za kukosekana kwa meli na makasha. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wadau na wasafirishaji wa korosho waitumie hii bandari ya Mtwara kwa sababu ipo kwa ajili yao. Na nikwambie kitu kimoja, management ya bandari ya Mtwara pamoja na bodi wametoa vivutio vingi sana ambavyo kwa bandari nyingine huwezi kuvipata.
Ndio.
Wafeji ziko na hapa ni 50% unalipa, wakati Dar es Salaam na bandari nyingine unalipa 100% ya ni 1% ya FOB.
Unalipa katika bandari nyingine. Hapa kwetu tunatoa 0.5. Hii yote ni kuhakikisha kwamba bandari ya Mtwara inatumika. Lakini si hilo tu, vipo vivutio vingine ambavyo tuliweza kuvitoa kwa mwaka mzima kwamba charges zetu zitashuka au zitapunguzwa kwa 30%. Na hii yote ilikuwa ni kuweza kuwavutia sasa wateja waweze kuja kutumia bandari ya Mtwara. Lakini si hilo tu, mzigo ambao tayari ushaingizwa katika makontena. Awali ulikuwa unaweza kukaa siku 7 bila kutolewa tozo au bandari kutoa storage charges, na hii iliweza kuongezwa kwa karibu siku nyingine 7. Kwa hiyo kufikia siku 14 ni muda ambao kikawaida, yani hakuna mzigo ambao unaweza kukaa siku 14 ndani ya bandari kama meli na kila kitu kimeshaandaliwa vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona kuna hivyo vivutio ambavyo tunajaribu sasa kuwapa wenzetu wasafirishaji waone kama bandari ya Mtwara ndio bandari sahihi kwa ajili yao. Ukizungumza kwa mfano makontena matupu ambayo huwa yanakuja yanaletwa na meli, haya tuliapa msamaha wa kukaa bure kabisa kutoka siku 21 mpaka bila malipo. Kwa hiyo unaweka kontena lako hapa, unatafuta mzigo, kama itakuwa baada ya mwezi, miezi miwili, hakuna anayekuchaji. Kitu hiki hakipo katika bandari nyingine yoyote, hata za Tanzania. Utamaliza siku 14 wanaanza kukuchaji. Lakini sisi ni ilikuwa ni bure kabisa kwa kipindi chote.
Okay. Malizie hapa kwa kuliangalia hili ambalo pia linagusa wananchi. Hapo miaka ya nyuma kulikuwa kuna safari za meli kutoka Dar es Salaam ama maeneo mengine kuja Mtwara, na kwa sasa imebaki kama story na tunaona tuna bandari yetu hapa, lakini pengine hili linatazamwaje ama mnalionaje katika bandari ya Mtwara kuwepo pia kwa usafirishaji wa abiria?
Nakushukuru sana kwa swali zuri. Ni kweli kama ulivyosema, huko nyuma tulikuwa na meli nyingi ambazo zilikuwa zinakuja zikileta abiria, lakini pamoja na mizigo. Kuna meli za Santorini na nyingine ambazo zilikuwa zinasafiri kati ya Dar es Salaam na Mtwara. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na maboresho ya barabara, hizi meli ziliacha. Na niseme tu biashara kama hii inahitaji ushiriki wa sekta binafsi. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na sekta binafsi kuona namna ambavyo wanaweza wakaingia katika hii biashara ya usafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam hata kutoka Zanzibar. Sababu kama meli za kwenda Tanga, kwenda Pemba, nadhani hata Mtwara inawezekana. Kinachotakiwa ni kuwa tuna uhakika, mtu anajua nitakuwa na meli itakuja siku gani, niweze kuitumia. Inawezekana kwa sababu usafiri wa baharini katika maeneo mengine pia na nchi nyingine ambazo zimeendelea bado unatumika. Kwa hiyo hata kwetu inaweza ikatumika. Najua kwa upande wa mizigo, serikali ya awamu ya 5 na ya 6 walikuwa wanaendelea na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na meli ambayo itakuwa inafanya safari katika mwambao wa pwani ya Tanzania, lakini pia itakwenda Zanzibar na inaweza ikaenda mpaka Komoro na nchi nyingine. Kwa hiyo mpango wa serikali upo kuhakikisha kwamba tunakuwa na meli, na hii ndio itakayofungua sasa pia soko la Komoro ambalo inaonekana kama haliendi vizuri. Baada ya kuwa na meli, na uhakika tutaweza kupata mizigo mingi na safari zitakuwa za uhakika zaidi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa ni fursa pia kwa wafanyabiashara kuliangalia hili pia ama kuchangamkia pia fursa kwa ukanda huu kuwepo na meli za abiria na mizigo pia.
Hakika, kwa sababu si kila kitu kinaweza kufanywa na serikali. Kwa mfano ukiangalia mamlaka ya usimamizi wa bandari, sisi ni wapakiaji na wapakuaji, lakini hatumiliki meli. Japo katika ziwa Nyasa kuna meli ambazo tunazimiliki, lakini kwa upande huu wa bahari ya Hindi hatuna meli. Kwa hiyo unaona kwamba ni fursa kwa wadau wengine, wafanyabiashara wengine wanaweza kaona kwamba hii ni fursa kwao na waka invest katika utengenezaji wa meli, na mimi naamini biashara ipo. Unajua kitu kisipokuwepo unaweza kuona kama hakina Hakina manufaa, lakini kikiingia utaona manufaa yake. Watu wanahangaika, kwa mfano watu wa Komoro, mara nyingi meli unapata meli mara mbili kwa mwezi au mara tatu, lakini meli nyingine unakuta si za abiria, nyingine za mizigo. Lakini ukiwa na meli ambayo inabeba mzigo na abiria, inakuwa rahisi hata kwa mtu kusafiri, anasafiri na mzigo wake. Kwa hiyo inakuwa biashara ambayo ni endelevu.
Okay, katika kumalizia hapa, una lipi la kuwaambia sasa wanaokutazama, lingine ambalo unaona sasa linafaa kuwaambia?
Mimi niseme tu kwanza ni shukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kwa namna ya kipekee ambayo imesimamia uwekezaji, lakini pia na kufungua milango ya kibiashara kwa nchi yetu ya Tanzania. Utaona kwamba katika ufunguzi wa milango kila sehemu inaingia katika huo mlango. Bandari ya Mtwara ni mojawapo. Tunaona mabadiliko makubwa katika usafirishaji wa bidhaa mbalimbali, na tuna mategemeo kweli kwamba tutakuwa na wakati mzuri. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wetu Bwana Eric Benedict Hamis kwa namna ya dira ambayo ameendelea kutupa sisi kama wafanyakazi wa bandari. Tunaona mwelekeo ni mzuri na tutafika huko ambako tunaelekea. Nitoe wito kwa wadau waendelee kuitumia bandari ya Mtwara. Tuko nao bega kwa bega. Hii bandari ni ya kwao. Kwa lolote tunaweza tukazungumza, kama ni tozo, tuko tayari kuweza kudiscuss mambo mengi kuhakikisha kwamba tunawahudumia.
Mimi nikushukuru sana meneja, na wakati mwingine karibu sana katika studio zetu hapa Mtwara Online TV ili kuendelea kuelimisha jamii, lakini pia kusema sifa nzuri za bandari ya Mtwara, lakini pia na kuwakaribisha wengine kuja kuitumia bandari ya Mtwara.
Nakushukuru sana.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, mpaka hapo sisi hatuna la ziada katika mazungumzo yetu asubuhi ya leo ndani ya kipindi cha Morning Kuchele, na tumekuwa na wakati mzuri wa kuzungumza na kaimu meneja wa bandari ya Mtwara, Bwana Norbert Kalembwe, na umesikia mambo mbalimbali hapa, lakini kubwa ni jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita inavyoendelea kupambana kuhakikisha kwamba bandari ya Mtwara inakuwa bandari moja nzuri sana, lakini pia ambayo inafanya vizuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mimi ni Jerry Michael, nikutakie wasaa mzuri.